Suluhu.
Hujambo mtazamaji, na kukaribisha katika makala ya Suluhu. Makala ya Suluhu tunasafiri kilomita nyingi kujaribu kuangalia namna ambavyo serikali inayatafsiri yale iliyoyatekeleza kwa wananchi. Ni makala ambayo inatazama serikali inatafuta suluhu katika shughuli mbalimbali za wananchi, na leo tunatazama suluhu ya mawasiliano vijijini. Naona barabara zinapitika, TARURA bila shaka wamefanya kazi katika ule mkakati wa kuhakikisha kwamba barabara zinapitika wakati wote. Makala ya Suluhu inaangalia namna ambavyo serikali inagusa maisha ya wananchi, ahadi zilizoahidiwa na namna ambavyo kule wananchi wanasemaje. Na leo tunatazama suluhu ya mawasiliano vijijini. Tunatazama na tunasafiri kilomita nyingi vijijini kuona namna ambavyo mradi wa minara 758 ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema hapo awali kwamba utalenga maeneo yasiyofikiwa. Kiguu na njia kuangalia yaliyonenwa na yanayotekelezwa baadaye. Kujaribu kuangalia ni kwa namna gani mawasiliano yameleta tafsiri ya maisha ya kila siku vijijini. Mawasiliano ni kilimo, mawasiliano ni fedha, mawasiliano ni hospitali, mawasiliano ni kila kitu. Karibu katika simulizi ya suluhu ya mawasiliano vijijini. Karibu tuwe sote.
Ndio. Halo? Ndio, nashukuru, asante. Ehe, niambie. Halo? Nakuja, hakuna shida, nakusikia vizuri. Nakusikiliza vizuri. Ngoja nikate.
Naam, mwenyekiti waliofanya haya mfuko wa mawasiliano kwa wote ndio ambao wana wajibu wa kubeba wajibu huu wa kufikisha mawasiliano kote.
Ndio. Sawa sawa.
Ningependa uwaambie kwa namna gani umeleta matumaini kwenye kijiji chako.
Mfuko wa mawasiliano kwa wote umeleta tija kubwa sana. Moja ya tija kubwa sana maana yake ni kwamba wananchi wote ambao kwa kipindi kile tulikuwa ilikuwa sio rahisi kumpata, lakini sasa hivi unampata tu hata kama angekuwa ni sehemu ipi. Ndio maana hata nyinyi wakati mmefika mmeniweza kunipata kwa urahisi. Lakini kama ingekuwa ni kile kipindi kilichopita wala tusingefanya wala tusingeonana, lakini tumefanya kuonana kwa sababu ya mawasiliano.
Shida tuliyokuwa tunaipata kabla ya mnara huu ilikuwa tunatembea kwa mguu, tunajirundika kwenye mamiti, tunajirundika kwenye mavichuguu, kwenye mamilima. Lakini mnara ulipofika sasa hivi tunashukuru na tunashukuru sana. Hata nikiwa naumwa huduma itapatikana. Gari liko Kaliwa, watapiga simu, mawasiliano yatakuwepo kiurahisi, nitakuja nichukuliwe. Lakini kipindi cha nyuma 2023, 24 walikuwa watu wengi wanakufa. Nishukuru kwa wa mawasiliano wote tunaupa hongera na uzidi kutuboreshea. Uzidi kutuboreshea mnara wetu uupe nguvu zaidi. Simu zisiwe zinakatakata. Yaani tukiswichi tu mara hiyo tunapata mawasiliano.
Kilikuwa kilio chetu cha muda, tuliomba sana. Sasa mnara huu wa Tigo, kampuni ya Tigo waliweza kutufikia na kutafuta sehemu, ndio wakatuwekea hapa. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunaingia kwenye mitandao vizuri, bado tunawasiliana vizuri. Mimi niwashukuru sana kwa sababu hii neema hatukuwa nayo. Tulikuwa tunafikiria kama vile tumetengwa, jamii imetutenga, tulikuwa kama tuko mwisho wa Tanzania. Lakini kwa kweli mpaka sasa hivi tunashukuru sana, tunaishukuru serikali, lakini tunayashukuru haya makampuni, bado tunamshukuru rais wetu, mama yetu, kwa sababu yote haya ameyafanya yeye. Kwa hiyo tunasema tu kwamba shukrani ni kubwa.
Kwa sababu hii fursa hatukuwa nayo kabisa.
Kwa kweli mawasiliano ilikuwa ni shida, maana kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika vya kiserikali, maanake mwalimu ilimbidi aende mpaka mjini akafanya hivyo vitu. Lakini kwa sasa kwa sababu mawasiliano yamefika mpaka huku na mitandao imeshafika mpaka huku kijijini, tunamshukuru Mungu, vitu vingi saizi tunavifanya bila shida yoyote kwa urahisi. Mfano kama saizi tulichorahisishiwa sisi wafanyakazi, tunapata notes kutoka kwenye mitandao. Hicho ndo tumaini la kwanza, tunashukuru. Halafu vipo vitu vingi ambavyo tunashare mawasiliano na wenzetu. Mfano kama unakuta mwalimu mwenzio ana wazo fulani zuri ambalo litakubusti katika ufundishaji. Kwa hiyo nitakapowasiliana na huyu mwalimu, mimi ndio inanirahisishia.
Kabla ya mnara mawasiliano yalikuwa ya shida, ndugu yako anaweza akakupigia hata wiki upatikani na wakazani labda umepata shida au kuna shida yoyote, kumbe hapana. Lakini pia kwa tunaotumia simu za kisasa, simu kubwa, mawasiliano yalikuwa magumu. Yaani ni kwenda sehemu moja tu ndo kwenye mtandao tulie, ufanye mawasiliano, uingie WhatsApp, TikTok na wapi, ufanye vitu vyako, ndo urudi nyumbani. Sasa kwa sasa inasaidia kwa sababu mtandao muda wote, hata uko chumbani unaweza kukuasha data na ukaingia TikTok, Facebook, ukapata habari kwamba duniani kuna vitu gani. Kwa mfano masuala ya biashara inasaidia. Sasa hizi naweza kufanya oda kupitia simu, nikaagiza hata nguo zinanifikia, tofauti na mwanzo. Mfuko wa mawasiliano kwa wote tunaushukuru sana kwa sababu umerahisisha. Ukiangalia jiografia yetu ilivyo imekaa vibaya, haiko vizuri. Kwa hiyo bila mawasiliano inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba kama ikiwezekana wakaendelea kuongeza, kupanua wigo. Kuna sehemu nyingine huko kuna kitongoji kinaitwa Kamsini, ni mbali, mawasiliano ya shida. Kwa hata kwa kipata mnara itawarahisishia watu kuweza kupata huduma kwa urahisi.
Hali ya mawasiliano kabla mnara haukuwepo, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana. Lakini baada ya kuwa tumepata mnara, mawasiliano kwa kweli sasa hivi yako vizuri. Yani hata kama ukiwa umelala ndani, mawasiliano napata vizuri tu. Kuhusu shughuli zangu zinaenda vizuri. Na maana kuna shughuli ambayo ninayofanya kupitia kazi ya mgahawa. Alafu na maana kama kuna bidhaa fulani ambazo zilizoisha pale, na uwezo wa kutuma mtu kunirejeshea hapa karibu, basi ndani ya mawasiliano kupitia simu, na maana mawasiliano yanaenda vizuri kupitia simu. Nitakapopiga simu, bwana niletee kitu fulani ambacho nilichopeleza hapa, basi yeye kule anafanya njia ya kusafirisha ule mzigo kuniletea mpaka hapa. Kunakuwa hamna usumbufu wote wote.
Kabla hatujapata mnara wa Tigo huku katika kijiji cha Igalula tulikuwa tunahangaika sana namna ya mawasiliano, hata namna ya utendaji kazi, mifumo ya ESS, Fazi, Nest, tulikuwa tunasumbuka, lakini kwa sasa tunashukuru kwa kuletewa mtandao wetu wa Tigo. Mawasiliano yanaenda vizuri, shughuli za kiserikali tunafanya, na hata watu wakipata changamoto za zahanati au za shuleni, basi tunapata huduma kwa urahisi. Kwa sasa kwanza tunashukuru kwamba kila kitu tunafanyia huku huku. Ukitaka kutuma taarifa wilayani, aidha mkoani, aidha makao makuu unatuma. Lakini pia internet ipo ya kutosha. Lakini pia hata hii mifumo ya ESS, Nest yenyewe tunafanya kazi kama kawaida. Kwa sasa kwa kweli tunashukuru serikali yetu kwa kuliona hili na kutusogezea huduma karibu, tunashukuru sana. Kwa mawasiliano kwa wote kwa kuletea huduma hii, kwa kweli tunashukuru na tunawapongeza sana na muendelee na juhudi hizo. Lakini pia tunatamani hata minara nyingine au mtandao mwingine muweze kutujengea huko tofauti na Tigo ili kuendelea kuimarisha zaidi mawasiliano katika kijiji chetu cha Igalula, kata ya Sikonge la Sikonge.
Kipindi cha nyuma kabisa, hata ukiwa ndani umelala, simu zetu zilikuwa hazishiki mtandao. Kuna sehemu moja tulikuwa hata ukinunua vocha madukani tunajikuta pale kwenye sehemu ya reli pale kwa ajili ya kupata mtandao. Lakini kwa saizi hata ukiwa ndani umelala umetulia, simu yako inapigiwa, mtandao unashika, hata ukiingiza vocha inaingia tu bila wasiwasi. Saizi mtandao unaturahisisha kitu kingi mno. Hata sisi wafanyabiashara wadogo wadogo inatusapoti. Ukiwa mtu unataka kumwagiza mzigo mjini, unampigia tu simu popote pale ulipo. Kipindi cha nyuma tulikuwa mpaka uhangaike hata upande kwenye mti ili kutafuta mtandao. Ila saizi hata nikikaa hapa chini naongea naye kabisa.
wala wasiwasi.
Mawasiliano yalikuwa ya shida sana. Na maana ilikuwa ukinunua vocha unaenda kuna sehemu, ukienda pale relini, kuna sehemu ilikuwa inaitwa Kichuguu. Maana ukinunua vocha unatoka nje hapo unaweka vocha ndio kwa nguo unaingiza, ndio unampigia unayemtafuta. Kama sio hivyo, ukiwa ndani umelala haupatikani siku nzima. Kwanza kipindi kile tulikuwa tunaibiwa sana kwa ajili ya mawasiliano. Sasa kama ukiwa umelala unapigiwa tu usiku umelala kwamba njoo huku kuna tukio fulani kwa simu. Na maana zamani ilikuwa simu hamna, tulikuwa tunatumia zile filimbi zile, maana mawasiliano ilikuwa ya shida sana. Kwa sasa hivi baada ya kuja yule mtandao wa Voda hapo mlimani, tuna enjoy sana kata ya Ikindwa.
Hali ya mnara kutokuwepo, kulikuwa na mawasiliano magumu sana, kwa sababu hadi sasa hivi mnara wa Yasi haupo, mtandao wa Yasi haupo. Yani tuseme wanaotumia Yasi wanapata shida sana kuwasiliana. Mara nyingi unakuta inaandika emergency. Kwa hiyo Voda sasa hivi mnara upo, watu wanawasiliana vizuri, mawasiliano yapo vizuri.
Hebu tuambie, kuwepo mawasiliano hapa kijijini kwa namna gani kunarahisisha shughuli za kila siku za wananchi?
Cha kwanza tunarahisisha mawasiliano, kuwasiliana na ndugu mbalimbali, marafiki, majamaa kutoka sehemu mbalimbali, pia kutuma pesa, kutoa pesa kwa mahitaji mbalimbali.
Sisi kama kijiji cha Malolo tunanufaika asilimia kubwa sana, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata mtandao ambao ni hafifu sana, yani ulikuwa chini, lakini kwa sasa aisee tunaburudika sana. Mtandao unashika, yani kuwepo kwa mtandao naweza nikasema kwamba kumebadilisha nanilii maisha fulani, kwa sababu unakuta mtu yuko labda kijiji cha Mwambaa, mwingine yupo Mwanoni, lakini huenda ile hapo nyuma walikuwa hawawezi kufanya mawasiliano ya haraka ili wakaweza kupata, yani mtu wa kule Mwanoni aweze kumpigia wa Mwambaa kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa labda ukipiga simu hazipiti, lakini baada ya kujengewa mnara, kusema kweli wananchi hawapati tatizo lolote, yani wanapata mtandao. Nashukuru tu wawekezaji kwa sababu wananchi wangu hawana kero, wanaweza kutuma hela, wanaweza kutoa hela, yani kila kitu kinafanyika kwa wakati kupitia mtandao.
Hapa ni Kigembe, Kasulu, Kigoma, na unaweza usielewe mantiki ama maana halisi ya mawasiliano kukosekana ama kufika kijijini kama ulikuwa hujawahi kujua mambo yanakuwaje. Unaona mlima huu? Hapa ndipo ambapo wananchi wa kijiji hicho walikuwa wanakaa kuona kupata mawasiliano. Ulikuwa huwezi kupata mawasiliano mpaka ufike hapa juu. Na ngoja tupandishe tuone. Na lakini hivi sasa mambo ni mazuri, lakini walikuwa wanapanda kupiga hatua mpaka hapa na ilikuwa ni shughuli hapa. Kwa hiyo katika kijiji hiki watu walikuwa wanafika hapa na kuzungumza, walikuwa wanafika wanapanda mpaka maeneo ya hapa juu. Kwa hiyo hapa unaweza kusema ndio kilikuwa kituo cha mawasiliano. Bila hapa katika kijiji chote hichi ulikuwa huwezi kupata mawasiliano. Lakini serikali ilifanya mkakati mkubwa kuhakikisha kwamba inaweka mawasiliano. Mradi mkubwa wa minara 758 kufika katika maeneo ambayo yalikuwa si rahisi kufikika. Na kama unavyojua shughuli hizi, wananchi wanalima, wananchi wanafuga, shughuli za kila siku na maisha yanahitaji mawasiliano. Na hivyo mawasiliano ni muhimu. Kabla ya mnara kuwepo hali ilikuwa tofauti, lakini ukifika huko katika maeneo haya ndivyo unaweza kujua umuhimu wa mawasiliano vijijini. Sasa hivi mlima umebakia historia na simu unaweza kupiga kuanzia nyumbani. Karibu pate simulizi ya kuangalia suluhu katika mawasiliano katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Na leo tunaangalia vijijini kabisa, suluhu ya mawasiliano vijijini. Baada ya Mnara wa Voda kuja, tuambie kwa namna gani shughuli zako zimerahisisha na unatumia mawasiliano.
Yaani shughuli zangu zinaenda vizuri, hata kwa mawasiliano, kama nahitaji mzigo Kasulu unafika bila shida. Kwa sababu mtandao unashika vizuri
Dawa unanunua wapi na unaagiza?
Kasulu. Naagiza
Hebu tuambie, tusimulie namna ambavyo unatumia simu kuagiza na mpaka mzigo unafika hapa.
kwa sababu nawapigia simu alafu wananiagizia kwenye gari, na anayepokea mzigo na napokelea hapo Kasangezi. Nampigia simu, mawasiliano yanaenda vizuri tu, napokea mzigo. Kwa shida sana kwenye mawasiliano. Yaani ukitaka kuwasiliana na mtu hadi uende kwenye mlima ndio utawasiliana vizuri.
Kwa namna gani kutokosekana kwa mawasiliano kulikuwa kunakwamisha shughuli zako, kwa mfano za kila siku? Ulikuwa unafanyaje kuwasiliana?
Kuwasiliana ni kuwa natafuta sehemu ambayo mtandao naweza nikaupata. Ndio natumia kufanya mawasiliano. Yanarahisisha vizuri kwa sababu ukiwa na shida na kitu fulani, sababu kinaenda vizuri.
Naona unafanya shughuli za mtandao. Ni shughuli gani unafanya hapa ama huduma zinazopatikana hapa?
Hapa nafanya shughuli ya M-Pesa, kutuma hela, kutoa hela wateja wakija. Hiyo shughuli ninayofanya hapa.
Maisha kwa jumla yanaendeleaje kijijini hapa kwenye kutafuta, kupambana na matumaini yako?
Maisha hapa kijijini tunamshukuru Mungu kwa hali iliyopo na sasa tulipofikia. Hali ya mnara wakati bado hatujawekewa mnara wa Voda, tulikuwa tunaenda kwenye vichuguu, kama kichuguu kile kule kwa nyuma na kingine kiko huku. Tulikuwa tunapata shida sana, msongamano wa wateja. Kwa sasa na afadhali tunafanyia ndani humu huduma. Nilipotesha sana wateja wengi walihangaika. Kuna wakati hatujafungiwa mnara wa Voda, mnara wa nani ulikuwa unakata mara kwa mara, tulikuwa tunasumbuka sana. Unajikuta hapo changamoto ya kamisheni upati. Wateja wanarudi, wengine wanaenda jumla.
Kwa kweli ilikuwa ngumu kidogo, maana tulikuwa tunategemea kupandishwa kwenye kichuguu pale, ndipo nakuta ndo tunapata afadhali mawasiliano kupitia Voda, ila sasa hivi si mbaya, japo tunahangaika na Tigo, Airtel, Halotel, hizo zinatuchanganya sana. Kuna kipindi nimepata kazi, sasa nakuja kumtafuta mtu, simu yangu yani haina mtandao kabisa, yani nilishindwa kutoka, maana nilitakiwa siku hiyo nitoke niende niwasili kazini, umeona, nje ya mkoa huu. Sasa nikajikuta tayari mawasiliano sina, yule ananitafuta mimi namtafuta, alafu simu yangu muda mwingi imeandika emergency.
Kabla mnara haujapatikana, kiukweli hali ya mawasiliano ilikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu tulikuwa tunatumia sehemu moja, yani kulikuwa na sehemu maalum ya kusimama kwa ajili ya kwenda kuwasiliana, na baada ya hapo ilikuwa ikifikia muda kama sasa hivi mtandao haupo, kila ikifika saa 12 jioni mtandao haupo kabisa. Lakini baada ya kuleta mnara kwa sasa hivi hiyo changamoto imeisha, kwa sababu unaweza kupiga simu sehemu yoyote, hata ukiwa chumbani, ukiwa shambani, ukiwa bondeni, yani eneo lolote ulipo, hakuna shida tena ya mawasiliano.
Shughuli za ambazo tunazifanya humu sana ni kilimo, na kwa muda huu sasa wa mavuno tunakuwa tunauza tu mazao ambayo tumelima. Kwa mfano mimi nikivuna mimi sasa huwaga nawasiliana kwa kutumia mitandao hii ambayo imesharahisisha, ambayo haisumbui. Napiga simu sokoni, nauliza bei ya soko ipoje ili niweze kupeleka mzigo. Lakini pia mimi huwaga nanunua tu mazao, nikikusanya kama mzigo nikipata gunia 10, tani moja, nawasiliana sasa ili niweze kwenda kupata pesa ya kuweza kufanya mambo mengine. Ndicho ndio kinafanyika na mtandao ambao upo kwa sasa hivi. Mtandao tunaupata kwanza, cha kwanza ni mawasiliano. Pili, kwa mfano mimi na simu kubwa. Hata hapa nilikuwa mtandaoni, nikiwa nimekaa zangu hapa, ni stress imekuwa nyingi, naingia mtandaoni, naangalia vituko vilivyoko mtandaoni, nacheka, naangalia kilichozungumzwa bungeni, naangalia hivyo.
Kijiji chetu cha Bunyambo tulibahatika kupata kituo cha afya. Tuna kituo cha afya cha Bunyambo. Lakini kupitia mawasiliano ambayo unayosema kwamba hata huduma, hata urahisishaji wa huduma kwamba mtu anaweza akatoa taarifa hata kabla hajafika wapi hospitali. Kwa hiyo jambo la msingi kwamba anatuweka ule utayari kwamba anakuja mgonjwa, anapokelewa vizuri kwa sababu ameanza kutoa taarifa kabla ya kufika wapi kituoni. Kwa hiyo katika hali hii unaweza kusema kwamba mawasiliano yamerahisisha hata katika huduma zetu za nini? Huduma za afya. Lakini pia hata masuala mbalimbali ya masuala ya bima.
Kabla ya kuja bima ya afya kwa wote palikuwa na zile CHF na malipo yake kwa shilingi 30,000 na tulikuwa tunalipa kupitia nini? Mawakala. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani hata taratibu zile za malipo hatuhangaiki tena kwenda NMB kwa niaba ya kulipia fedha za kulipia nini bima. Ni huko huko mawakala unaingiza kwenye simu yako unalipia, mwisho wa siku mambo yote yanaenda vizuri.
Mkakati huu si mawasiliano ya simu pekee. Katika maeneo pembezoni, mfuko wa mawasiliano kwa wote unafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mawasiliano ya redio yanasikika karibu zaidi na wananchi wenyewe. Tunatembelea redio za jamii ambazo hurusha matangazo kutokea kwa wananchi kabisa. Hii ni Simulizi.
Hadi kufikia miaka ya 2015 mkoa wa Kigoma ulikuwa na kituo kimoja tu cha redio, na hata hivyo hakikuwa kikitangaza kutokea hapa, ukiondoa shirika la utangazaji la taifa Tanzania TBC. Kulikuwa na kituo kimoja cha redio kinaitwa Radio Kwizera, ambayo kwa ameweka kituo cha kuongeza masafa katika wilaya ya Kasulu na wilaya ya Kibondo. Maana yake ni kwamba ukiangalia ukubwa wa mkoa wa Kigoma, idadi ya watu ambao ni zaidi ya milioni 2, hakukuwa na kituo kingine cha redio kinachoweza kufanya jamii iwasiliane. Kwangu mimi redio ni mawasiliano, ni zaidi ya utangazaji. Tunawezesha kama kituo cha redio jamii kuwasiliana na jamii nyingine ndani ya eneo lao na nje ya eneo lao. Lakini pia redio nilichukulia kama ndo nyenzo ya maendeleo, kwa maana ya kuambia watu nini kilichopo, nini hakipo na kinaweza ikapatikana vipi. Sasa baada ya mimi kutoka masomoni nchini Uholanzi mwaka 2016 ndio nilipoanza kufikiri kwamba kuna haja ya kuwa na kituo cha redio. Basi wakatuunganisha, tukapeleka maandiko kadha wa kadha, yakachakatwa, ikaonekana Kasulu inakubalika kuwa na mnara mwingine mahususi kabisa kwa ajili ya kusaidia mawasiliano ya redio. Na basi mnara ukaanza kujengwa mwaka 2022 kuja 2023, 2024 ukawa umekamilika. Kwa tukaanza kuutumia mnara ambao umejengwa katika eneo la Heru Juu, ambao kimo chake umewezesha redio kufika mbali zaidi ukilinganisha na redio nyingine, kwa sababu tunasikika mkoa wa Katavi, Tabora, upande wa Burundi na karibia 90% ya mkoa wa Kigoma tunasikika. Sisi kwetu redio ni mawasiliano, na ndio maana tafsiri yetu kwa UCSAF si redio, ni mawasiliano. Wametusaidia kutengeneza mawasiliano kati ya jamii ya ndani ya mkoa, ndani ya nchi na nje ya nchi kupitia maudhui ya vipindi vya redio na taarifa mbalimbali ambazo tunazikusanya kuzichakata. Kwa hiyo mimi naamini bila UCSAF huenda tungekuwepo, lakini tusingekuwa tulivyo leo. Haya matokeo tunayasema ya kiuchumi, ya kiutamaduni na matokeo ya kiusalama tunayasema leo yasingefikiwa. Sababu tunaamini tumekuwa na mchango mkubwa mkubwa sana.
Kama unavyofahamu redio yetu ni ya kijamii. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kutoa huduma na vipindi vyetu vingi vimebezi kwenye jamii. Ukianzia ile asubuhi tuna kipindi ambacho kina full package. Unapata magazeti, unapata taarifa za kijamii, lakini pia kwa baadhi ya siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa zipo makala ambazo tunaziandaa. Kwa mfano siku ya leo Jumatatu tuna makala ya kipindi chetu leo ambayo tunajikita zaidi kwenye jamii, tunaangalia matatizo yaliyopo kwenye jamii. Kwa hiyo tunayaleta kwenye redio ili msikilizaji ajue kwamba jamii kuna changamoto ambazo zipo na tunafanya ili kupata suluhisho. Lakini kipindi hicho kinarudiwa kila siku ya Alhamisi. Ukija kuangalia wasikilizaji tunao wengi kiukweli. UCSAF wametusaidia kwa kiwango kikubwa na kutambulika ni kwa muda mfupi, lakini tukatambulika kama ndo redio kubwa kwa mkoa kwa wilaya ya Kasulu, kwamba Buha ndo redio kubwa ambayo inakava eneo kubwa, licha kwamba tulianza kwa yani tulitoka nyuma baada ya wengine tayari labda walikuwa na miaka miwili, lakini baada ya sisi kuanza tukaonekana ni kama ndo redio inayotambulika kwa muda mfupi sana tukafahamika. Kwa hiyo UCSAF of course wamejitahidi kutupandisha na kutupeleka duniani, naweza nikasema hivyo.
Sisi tunafanya vipindi tofauti tofauti vya kijamii, ni commercial radio, lakini ambayo vipindi vyake kwa asilimia 90 vimejikita kwenye local community ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo mara nyingi tunagusa jamii zote, watu wa idara ya kilimo, mifugo, biashara, na ukizingatia Kasulu uchumi wake kwa sehemu kubwa umebezi kwenye kilimo na biashara. Kwa hiyo na sisi pia tunajikita kwenye maudhui ambayo yanagusa maisha yao ya kila siku.
Mimi napendelea kusikiliza hii redio, Radio Moni. Kipindi ambacho napendelea kuna hichi Kwetu Pambe, kingine Behewa. Behewa hiyo huwa inaanza saa 10 za jioni mpaka saa 12. Kwa sababu mpaka sasa nimetoka kusikia taarifa kwamba kuna mwizi alikuwa ameiba Ehe, sasa huyo mwizi akawa amekimbizwa akakamatwa na watu wenye hasira. Mama mmoja akajitokeza akawa anamtetea kwamba mwizi hatakiwi kuuliwa, nani kasema mwizi ukimkamata ni kuua? Umeona? Kwa hiyo sasa wakamuuliza solution yake ni nini? Akamwambia solution yake ni amgeukie Mungu, asalishwe sala ya toba, maisha yaendelee, sio kuua. Ehe, kwa hiyo inafundisha tayari, nimepata fundisho moja kwa moja. Ehe, lakini kutokana na hii redio.
Kusikiliza kwenye redio. Hivi ndivyo ambavyo mawasiliano katika maeneo ya vijiji yanavyotafsiri maisha ya watu kila siku. Na mawasiliano inaonekana kabisa kwa uhalisia wa vijijini kwamba mawasiliano ni kilimo, mawasiliano ni mifugo, mawasiliano ni pesa. Na katika maeneo ya vijijini ambapo watu hutulia na kufanya kazi, wanahitaji huduma waipate hapo hapo. Lakini namna ambavyo wakina mama sasa hata shughuli za uzazi zimekuwa rahisi, wanawasiliana na vituo vya afya na kueleza maendeleo ya afya zao. Katika ule mkakati wa kupunguza vifo vya kina mama na watoto, mawasiliano ni sehemu ya mkakati mkubwa. Lakini katika nchi ama katika wakati ambao dunia inaendana na masuala ya mtandao, kila kitu kipo hapa mkononi. Na mara nyingi wakulima waliokuwa huku na wananchi wanaangalia shughuli zao huko, lakini hata watu wa burudani wanaangalia burudani zao kupitia mtandao, wanayapata huku. Hii ndiyo tafsiri ya mawasiliano. Asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha Suluhu, na leo tuliangalia suluhu ya mawasiliano vijijini. Mradi wa minara 758 uliobadili kabisa vijiji kuwa mijini, na lengo ilikuwa baada ya maneno yaliyonenwa, sisi kazi yetu kufika vijijini kabisa. Wakati mwingine tunatumia usafiri wa baskeli na kufika kabisa kuangalia eneo ambalo vichuguu ilikuwa ni kama call center ama vituo vya kupiga na kupokelea simu na juu ya miti. Hivi sasa simu zinapatikana vizuri na mambo yamekuwa mepesi. Asante kwa kutazama simulizi hizi zilizotazama namna ambavyo mawasiliano yamefika vijijini. Asante kwa kutazama kipindi cha Suluhu na makala. Leo tulikuwa tunatazama suluhu ya mawasiliano vijijini. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Amini Anton Mgeni. Asante.